Mpendwa mfuatiliaji wa The Gospel Media, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunaendelea na robo ya kwanza ya mwaka 2024, robo inayosema Zaburi. Juma hili tunaliangazia somo la tano, somo lenye kichwa cha somo kisemacho Kuimba Wimbo wa Bwana Katika Nchi ya Ugeni. Katika mfululizo wa masomo haya, leo tunaenda kuliangazia somo la Januari 30. Hii ni Jumanne, na katika usomaji wa Biblia kwa mpango ni katika kitabu cha Yeremia sura ya pili. Mada ya leo inasema, Mungu yuko wapi? Mwandishi anasema, soma Zaburi 42 aya kwanza hadi ya 3, Zaburi 63 aya kwanza, Zaburi 69 aya kwanza hadi ya 3 na Zaburi 102 aya kwanza hadi ya 7. Ni nini kinachosababisha maumivu makubwa kwa mtunga Zaburi? Si tu mateso binafsi na ya jumuiya yanayomtaabisha mtunga Zaburi, lakini pia kama si zaidi, Mungu kuonekana kutojali taabu za watumishi wake. Kutokuwepo kwa Mungu kunaonekana kama kiu kali katika nchi kame. Zaburi 42 aya kwanza hadi ya 3, Zaburi 63 aya kwanza, na maumivu makali ya kufa. Zaburi 102 aya pili hadi ya 4. Mtunga Zaburi anahisi kutengwa na Mungu na anajilinganisha na ndege wa pweke. Nimekuwa kama mwari nyuni wa jangwani na kufanana na bundi wa mahameni. Na kesha tena nimekuwa kama shomoro aliye peke yake juu ya nyumba. Zaburi 102 aya 6 na ya 7. Kutajwa kwa jangwa kunasisitiza hisia ya kutengwa na Mungu. Ndege aliye peke yake juu ya nyumba yuko nje ya kiota chake, mahali pake pa kupumzika. Mtunga Zaburi anamlilia Mungu kutoka vilindi, kana kwamba amezingirwa na maji mengi na kuzama kwenye matope mengi. Zaburi 69 aya kwanza hadi ya 3 na Zaburi 130 aya ya kwanza. Taswira hizi zinaonyesha hali ya kulemea ambayo haina njia ya kuokoa isipokuwa kwa kuingilia kati kwa Mungu. Soma Zaburi sura ile ya 10 aya 12, Zaburi 22 aya kwanza, Zaburi 27 aya 9 na Zaburi 39 aya 12. Mtunga Zaburi anaitikiaje kwa kuonekana kutokuwepo kwa Mungu? Ni ajabu kwamba watunga Zaburi waliazimia kutonyamaza mbele ya ukimya wa Mungu. Watunga Zaburi wanaamini kwa uthabiti katika maombi, kwa sababu maombi yanaelekezwa kwa Mungu aliye hai na mwenye neema. Mungu bado yupo hata wakati anapoonekana kutokuwepo. Bado ni Mungu yule yule aliyewasikia zamani, na hivyo wanaimani kwamba anawasikia sasa. Matukio ya ukimya wa Mungu yanawafanya watunga Zaburi kujichunguza wenyewe na kumtafuta Mungu, lakini kwa toba na maombi ya unyenyekevu. Wanajua kwamba Mungu hatanyamaza milele. Zaburi zinathibitisha kwamba mawasiliano na Mungu lazima yaendelee bila kujali hali za maisha. Tunaweza kujifunza nini kutokana na miitikio ya watunga Zaburi kwa kuonekana kutokuwepo kwa Mungu? Unaitikiaje nyakati ambazo Mungu anayeonekana kuwa mkimya? Ni nini kinachotegemeza imani yako? Mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, leo ilikuwa ni Jumanne na mada ndogo katika somo la tano inasema Mungu yuko wapi? Kumbuka usomaji wa Biblia ni Yeremia sura ile ya pili. Na kwa nukta hiyo ndio tumefikia tamati ya kile ambacho tulitakiwa kujifunza leo. Kwa neema ya Bwana, tukutane tena katika siku ya Jumatano. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele.
Amina.